Hamu yoyote ulionayo na dhiki yoyote, Mwenyezi Mungu hukupa ufunguzi. Wewe saa zote istaghfir rabbak, istaghfir, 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 ete istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Safari moya Al-Imam Ahmad bin Hanbal, mwanachuoni mkubwa zama zake hizo, mwanachuoni wakati wake watu wote wakimtegemea yeye na kumwende na kumkusudia yeye kwa elimu aliyokuwa nayo. Alitoka kwenda kumtembelea mtu. Kwa bahati usiku kamuingilia ndiani, ikabidi aingie kwenye kijiji kama kile hajulikani. Akaingia msikitini kuswali magharibi, akaketi msikitini mpaka kuswalisha, hakuna mjuaye wala kusema yeye hamjui mimi ndo mwanachuoni bwana, mimi ndo Ahmad bin Hanbal. Watu hawanijui, siwe na haja tena. Bas baada lishai kumaliza kuswali, kazengea mahala kama wale wayao misikitini, kuzengea mahala taka kulala. Ule bwana mwenye kufunga msikiti akamwendea akamwambia, hey, taka kufunga msikiti. Akamwambia, mimi ni mgeni, nyinyi ndo wale mje pao saa, taki mgeni hapa, toka hapa, taka mfunge msikiti asubuhi, kia msikiti hauna chochote mweupe. Bwana, mimi ni mgeni, siku ya kujepa. Toka toka, tafadhali nakuomba, mimi ni mgeni, sijui mtu hapa. Mbea toka. Ule bwana akatoka pale msikitini, kuna mlia wa msikiti, akaketi kwenye ule mlia wa msikiti, yani nje ya msikiti pale kuna kama baraza, akanena basi talala hapa. Ule bwana baada ya kufunga madirisha, kufunga mlango, muona we bwana, simekwambia ondoka, yani we mpaka utimize yeye ujepe hapa msikitini. Bwana, mimi siku ya kujepa, mimi ni mgeni, naomba mimi uniate. Ule bwana akaendelea kufunga, akaona kwamba ameatwa, karudi kulala. Ule bwana akia mwenye kufunga milango hakumuuliza, alimshika guo akamtururua. Sasa pembeni kuna mtu kazi yake hambika mofa, yani hutengeza mikate, hutengeza mikate. Huona kile kiswa jamaa ule wa msikiti humvuta mtu, humtururua. Akatoka kunani, sema huu bwana, hawa ndio wale tujepeao. Bwana, mimi si mwizi, mimi nimekuya hapa ni mgeni, nilikuwa naenda mahala fulani, lakini nimeona usiku nikaonelea uzuri, afadhali nilale hapa, alafu baada ya swala alfajiri nitakwenda zangu. Nikamuomba huyu nilale, ameniambia mimi nimekuja kujepa. Ha, basi mwate niatia mimi. Akamwambia, bwana, mimi kazi yangu huu usiku mzima, kazi yangu mimi hutengeza mikate mpaka alfajiri. Asubuhi mimi nikimaliza kuswali ndo hulala hapa. Kwa hiyo maadamu wewe wataka kulala, ndo ulale hapa, kama utaliweza hili joto la tano, maanake hapa moto kuruka, utalala hapa usiku wewe. Mimi kazi yangu hufanya mikate, asubuhi utakwenda safari yako, mimi nitakuja kulala mimi mwenyewe. Akamwambia asante, Mwenyezi Mungu akubariki. Imam Ahmad bin Hanbal akaingia pale mahala kupumzika. Sasa akawa humsikia yule mwenye kufanya mikate saa zote, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Usiku mzima yeye ule kila kiambika, kila kitengeza mkate, astaghfirullah, astaghfirullah. Baada ya kuswali alfajiri akaya kumshukuru, akamwambia, lakini bwana, naomba nina swala moja nataka kuuliza. Haya, bismillah, swala gani? Akamwambia, mimi nimekusikia usiku mzima wewe hueta istighfari. Akamwambia, mimi ndio kawaida yangu, na alhamdulillah nashukuru kwa ndia nipate faida za istighfari mpaka yeo siyawata. Akamwambia, je, umeona natija yoyote ya istighfari wetao? Akanena, sina yambo niliombalo ila mmelipata, ila yambo moya tu. Mambo yote niombayo nikiomba mimi subo hulipata, ila yambo moya ndo huliomba siku zote, mpaka saa ingine ungia wasiwasi, istighfari za siku hizi si original, ni za Kichina, mbona zitakabaliwi? Akamwambia, jambo gani? Amwambia, huomba Mungu Mwenyezi Mungu anikutamanishe na Ahmad bin Hanbal. Akamwambia, hiyo istighfari yako ndio ilifanya mimi nikatururua msikitini mpaka kwako miguuni. Hiyo istighfari uyetawe huona haikutakabaliwa, ndio original haswa. Mmetoka ntokako huko, mmefundikiwa safari, nkalala hapa, nkataka nilale msikitini, maana ngelala msikitini hungeniona. Lakini kumbe kuna istighfari wewe huieta, na istighfari yenyewe humwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ya Rabbi nijalie na mimi nikutane na Ahmad bin Hanbal, nikatolewa msikitini mimi mkaitwa mpaka kwako kwa kuburuzwa. Kumbe mimi utafuta ninakosa gani? Kumbe la, ni Mwenyezi Mungu atakuhakikishia hiyo istighfari yako kwamba ukistaghfir, ukiomba lolote Mwenyezi Mungu atakuetea.
Wewe ndio Ahmad bin Hanbal? Akamwambia mimi. Hana adabu ule mtu wa msikitini. Akamwambia la, na adabu yake ni istighfari yako ndio imenitongea mimi. Kwa hiyo shikamana nayo na ujue kwamba hakuna jambo utaliomba kwa istighfari Mwenyezi Mungu asikujibu. Masalama, nenda. Tafadhali bwana. Ukamwambia la la la, yatosha, Mwenyezi Mungu ashakujibu dua yako. Mimi nina hamu na wewe, mimi nataka kukuona, mniwe istighfari, mimi naomba ni Mwenyezi Mungu anikutamanishe na wewe leo. Kaambia leo yatosha wewe, mimi nimetururuliwa ndani msikitini mpaka nde, kumbe ni wewe, yatosha, umeshaniona mimi na watu umeahidiana nayo. Kwa hiyo hii ni ndio istighfari. Istighfari ni kitu muhimu sana, na istighfari wakati wa sasa, yani watu hawaionei umuhimu kwamba kama sisi hatufanyi madhambi, yani ni istighfari ni ya wale wenye madhambi, sisi hatumo. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anena, wallahi inni la astaghfiru fil yawmi mi'ata marra, mimi nataka naleta istighfari kwa siku mara 100. Bali katika riwaya imepokewa kwamba Mtume kwenye kikao kimoja tu akiwa amekaa yualeta istighfari mara 100. Na yeye Mtume ni yule sallallahu alayhi wa alihi wasallam alioambiwa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, Mwenyezi Mungu amemsamehe madhambi yake aloyafanya na hakufanya madhambi na atakao kuyafanya na hatofanya madhambi, lakini kuoneshwa daraja na kutaka kutuonesha sisi umuhimu wa istighfari. Kwa hiyo kuna umuhimu sana watu kukithirisha istighfari, hata kama huna shida. Usiseme kwamba ustadhi ametwambia ukitaka mivua iteni istighfari, na mimi kwetu alhamdulillah mai hupita chini ya mlango, nene mimi sijana mashallah huvunda ndani ya nyumba tele kwa tele, nene senti tele kwa ete istighfari kwa ajili wewe ukiwa waleta istighfari utakuwa wapendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ashhadu anna Muhammadan, baada ya kumshuhudilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpa sifa zake, sasa ashuhudilia kuwa hapana, kwamba hakika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam abduhu wa rasuluhu. Mara nyingi wanazuoni wapenda wakimsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumuita kwa jina la abdu, Abdullah, abduhu, mja wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikifurahia sana kuitwa Abdullah, kwamba yeye ni abdun lillah, ni mja wa Mwenyezi Mungu kuliko kuitwa jina lingine, ingawa yeye ndio alosema ana sayyidu waladi adama wala fakhar, lakini haswa alikipenda kuitwa Abdullah. Na atwambia kwamba alipotagulizwa Mtume swalla sallam, alipokuja malaika Jibrili kumwambia Mwenyezi Mungu akwambia chagua, ima uwe ni malakan rasula au ni abdan rasula, uwe ni mfalume na ni mtumi. Akasema la, sitaki. Na Mtume swalla sallam alikataa hili kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, kukumbuka ndugu yake Nabii Allahi Suleiman alimwomba Mwenyezi Mungu kwamba ampe ufalume la yambaghi li ahadin, ufalume kama huo asiupate tena mwingine. Kwa hiyo yeye akasema la, mimi sitaki ufalume. Kitu cha pili ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akipenda sana maskini kuliko matajiri, na katika dua yake alikiomba Allahumma hini miskinan wa amitni miskinan wahshurni fi zumratil masakin. Si maana yeye afufuliwe kwenye maskini, ni kwamba na mimi nataka wale maskini wajione mimi ni katika wao. Na alikipenda sana na akifurahia sana kuketi na maskini, sababu mara nyingi maskini wale waloridhia ule umaskini, maanake kuna maskini wengine ni hatari, lakini wale maskini walioridhia ule umaskini mara nyingi hali yao utawaona wao kumtaja Mwenyezi Mungu ni hayo, kwenda madarasani ni hayo. Tajiri hawana nafasi za kusoma. Tajiri ukimwona, si wote, lakini mara nyingi ukimwona darasani huyo mambo ameanza kumharibikia haribikia, lakini huu ndio ukweli. Matajiri hawataki kusoma, yeye hamu yake yeye Ni kufuatilia kazi zake. Kwa hiyo utaona mara nyingi ni sisi ambao kwamba hali ambao hukokota kokota ni hayo, ukipata yeo pangu pakavu ntilie mchuzi. Lakini wale ambao kwamba wana rufahia mara nyingi wao darasa elimu hawana time nalo, mawaidha hawana time nao, hata juma kia atakuya mwisho mwisho, mechelewa kutoka godauni, mechelewa kutoka kazini. Tamani muone mtu Mwenyezi Mungu amempa mali anene nyi tumikani, mimi na mimi kumtumikia Mungu, ni yeye na misikiti, ni yeye na madarasa, ni yeye na kusoma. La la la, nadira. Nyi hapa Mwayua Mombasa kuna matajiri wanga, tembeeni madarasani, ni nadira kuwaona, illa man rahima rabbu. Wako ma min, yani hakupatikani kwamba kuna sifa fulani, ila utapata katika ile sifa kuna wengine wamevuliwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikipenda sana maskini na alikifurahi sana na akipumbaa sana kukaa na wao. Ndio akawa yuwazungumza mara nyingi akisema kwamba innama ana abdun akulu kama yaakulu alabdu wa ajlisu kama yajlisu alabdu, mimi ni mtumwa, yani ni mtu kama watu wa kawaida, kama muonao nyinyi watu wa kikawaida, na mimi ni akulu kama yaakulu alabdu, hula kama alavyo mtumwa. Yani mtumwa hana chakula vizuri mno hivyo, au saa ingine hupata, saa ingine akakosa. Na Mtume swalla sallam alikuwa hali namna hiyo. Safari moja Sayyidina Abubakar alipambana na Sayyidina Umar ndiani. Sayyidina Umar akamuuliza, wenda wapi? Akamwambia, bwana, ndaa nishishie kweli kweli, uzengea mmetoka ndiani, ngatapata mtu pengine anambie bwana twenzetu kale. Simuone mtu ndiani ukanena ustadhi sisi anani, hela muulize pengine yo hakukupikwa kitu huko. Sayyidina Abubakar akamwambia, na mimi pia limenitoa hilo hilo, sasa tufanyeje? Akamwambia twenzetu kwa Mtume swalla sallam, twende ile nyumba yake haibishwi hodi, tutaingia tumwambie bwana wendao, mara ukutana na Mtume swalla sallam ndiani na yeye ametoka. Ya Rasulullah, wenda wapi? Mtume akamwambia akhrajani alladhi akhrajakuma,